وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي في ذات الكلية.
وصف النبي المصطفى.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Alhamdulillahi alladhi ba'uda wa la yura wa qarba an-najwa thalathatan illa huwa rabi'uhum wa zakka nafsahu wa qala ma kadhaba al-fuadu ma ra'a wa zakka aynahu wa qala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra wa zakka aynahu maratan ukhra wa qala afatu'marunahu ala ma yara. Amma ba'd, ndugu zanguni Waislamu, karibuni tena katika kipindi chetu cha TV Africa ambaye mada nilikuwa nimepewa tunaendelea nayo katika mada zilizopita inayosema afdalul bashar, mbora wa viumbe ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mada iliyopita kipindi cha nyuma tulikuwa tumefikia katika hoja zinazosema kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aoe wake zaidi ya mmoja, yani wake 11. Tumeona Mtume ameshaoa wake 11, na tukasema kwamba kuna watu wanasema katika Western people, some of them wanasema kutoka nchi za magharibi kwamba Mtume Muhammad alikuwa na feeling ya desire ya juu, kwamba ana matamanio ya kimapenzi ilikuwa ya juu. Na tukajibu hiyo hoja kwa kusema Khadija radhiallahu anha ambaye Mtume alimuoa, kwanza alikuwa ameachika mara mbili na alikuwa ana miaka 40. Kwa hiyo kama ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutaka matamanio ya kimwili, angetakiwa wewe mwanamke ambaye ni mchanga sana, miaka 15, 16, 17 mpaka 20, na si mwanamke mwenye miaka 40. Na tunaona Mwenyezi Mungu katika mipango yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wake wote hawa hawakumzalia isipokuwa Khadija peke yake. Na ilifika hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kudhihiri kumpenda kwake Khadija akamtaja siku moja wakati Mtume amelala, akimsikia dada yake Khadija akiingia, anaitwa Alia radhiallahu anha. Mtume akasema ni Khadija, na wakati Khadija amefariki muda mrefu sana. Aisha ilimkera kama maumbile ya wanawake kwamba wanachuki, wana wivu, akasema nini na kusumbua huyu kibibi kizee hiki? Mtume alikasirika sana, na nikasema katika riwaya aliyopokea Imam Shafi kwamba uso wa Mtume ulibadilika kuwa mwekundu zaidi kuliko hata ile siku ya wahi inapomteremkia. Akamwambia Khadija ni mwanamke aliyoniamini mimi wakati watu wamenikataa. Khadija ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia mimi kizazi. Na Khadija anfaqat malaha idh bakhila bihi nnas, ametuma pesa zake, ametoa pesa zake kwa njia ya Mwenyezi Mungu wakati watu walifanya ubakhili. Na nikajibu nikasema, kwanza Mtume hakuoa mara moja wake 11, alikuwa ameoa wake hawa wanne wa mwanzo. Na Qur'an katika sura An-Nisa aya ya 4 mpaka 3 imemwambia oa katika fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum an la ta'dilu fawahida. Akamwambia Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, basi oe wanawake katika choice unaowapenda, wale uwapendao, ama wawili ama watatu ama wanne. Ukishindwa kufanya uadilifu, ukichelea kutofanya uadilifu, basi oa mke mmoja. Na pile vile vile kuna aya zilizofuata katika sura Al-Ahzab ambapo Mwenyezi Mungu alimnyima Mtume asioe wake wengine zaidi ya hao wanne, lakini baadaye sana alikuja kuruhusiwa, akaambiwa kwa wale wanawake ambao wahabat nafsaha linnabii in arada an-nabiyya an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin, na wale wanawake ambao wanajitoa muhanga ili Mtume waoe, na Mtume kama atataka kuwaoa basi hao ni khalis kwa Mtume na si kwa waumini wengine. Kwa maana katika kila kitu tunasema kuna exceptional. Kila kitu duniani kuna dharura ya kitu, jambo fulani mtu unaruhusiwa, lakini inapofika mahala fulani unaambiwa inakuwa kingine. Kwa mfano Waislamu tunajua ni haramu kunywa pombe, ni haramu kula nguruwe.
ama ni haramu kutumia kitu yote inatokana na nguruwe. Lakini mtu anapoumwa, daktari akasema nyuzi za kumshonea mwanadamu hatuna isipokuwa hizi zinazotokana na nguruwe, that time inakuwa ni dharura na inakubalika. Mwenyezi Mungu naye ametoa dharura hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafunga hiyo dharura akasema khalisatan laka min dunil mu'minin. Hii ni special kwa Mtume Muhammad ambaye ni mbora wa mitume na si kwa waumini wengine. Tukauliza kwamba Mtume ameoa wake wote 11 kwa sababu gani? Tumesema ameoa wake 11 kwa sababu zilizokuwa nyingi sana. Kwa mfano, Khadija radhiallahu anha alimuoa kwa masala yanayohusiana na uchumi, kiuchumi, kwamba Khadija alikuwa na pesa na alikuwa akifanya biashara na Mtume akaendeleza ile biashara, hatimaye Khadija akampenda na akarequest Mtume kumuoa, akamtaka Mtume amuoe. Vile vile ameoa Khadija, alimuoa kwa ajili ya kupata watoto na alizaa kwa Khadija peke yake. Lakini pia vile vile tumesema Mtume swalla salam alioa kwa ajili masuala ya kublock wale watu wanaotaka kuupinga Uislamu na wale watu ambao walikuwa na sharafu kubwa sana katika Uislamu. Mfano, alimuoa Umu Habiba. Umu Habiba ni mtoto wa Abu Sufyan, na Abu Sufyan tumesema alikuwa ni king ama ni Mkureishi, mfalme mkubwa ambaye ana influence kwa watu, yani watu wanamsikiliza, na alikuwa akiheshimika, na alikuwa ni mpenzi na alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akafanya hivyo kuoa ili apate ukwe ndo aweze kutompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile Mtume amemuoa Ummu Salama ambaye huyu alikuwa ni mwanamke aloachika mume ambaye alikuwa amekufa, ni mjane, widow. Na huyu mwanamke aliacha watoto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa huyu mwanamke kwa ajili ya kutake care of those children, kwamba kuwaangalia wale watoto wa huyu msichana ambaye ni mjane. Kwani Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume kwamba kuoa wanawake ambao wameachika kuna baraka, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya namna hiyo. Vile vile alimuoa mwanamke anaitwa Juwairia ambaye huyu alikuwa ametoka katika kabila la wafalme ama unaweza kusema ni machief ama masultani, ambayo hao pia walikuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa akitaka kupigana na Mtume. Kwa hiyo alipomuoa huyu mwanamke ikapelekea baba yake kuacha kufanya uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile Mtume alimuoa mwanamke anaitwa Safia ambaye huyu mwanamke alikuwa ni mtoto wa Huyayl ibn Akhtab, na huyu pia vile vile alitaka kupambana na Uislamu kwa muda mrefu, yani alikuwa na malengo ya kufanya Uislamu usisonge mbele na kuupinga kwa kiasi awezayo. Lakini vile vile Mtume hakuoa kwa ajili hizo tu, pia amemuoa Zainab binti Jahsh, ambaye Zainab binti Jahsh tunavyojua historia yake, huyu mwanamke alikuwa ameolewa mara kwanza na Zaid ibn Harith, na katika ada ya Waarabu ilikuwa mwanamke akiolewa na mtu ambaye ni mtumwa, slave, ilikuwa ni kama kumdhalilisha. Kwa hiyo Zainab binti Jahsh alipokuwa katika himaya ya Zaid ibn Harith hakuifurahia ile ndoa yake, akawa anasema mimi ni Mkureishi, naolewaje na mtu ambaye ni mtumwa? Pia vile vile Mtume alitaka kufanya mambo mawili katika hii ndoa ya Zainab binti Jahsh. Kuna mambo mawili yametokea. Kwanza, ameua ukabila, na ya pili ameua tamaduni ya Kiarabu. Mambo mawili ameua, ya Waarabu kubagua wasiokuwa Waarabu, na ameua pia vile vile watu walikuwa na tabia kwamba mtoto wa kumlea, adopted child, walikuwa wanamuona kama ni mtoto sawa na huyu wa kawaida. Kwa mfano, wewe ukilelewa katika nyumba ya mzee Muhammad, wanasema huyu mtoto ni Ahmed bin Muhammad, unakuwa sasa ni baba. Kwa hiyo walikuwa wakimuita Zaid ibn Muhammad. So ndio Mwenyezi Mungu akashusha aya akasema, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni hao watu kwa majina ya baba zao, hilo ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa hamjui majina ya baba zao, basi tumieni wale mawalii wao wanaowasimamia. Kwa hiyo second step ni kama baba hawapo mtawapa, lakini kumuita huyu ni mtoto wa Muhammad, hiyo ilikuwa ni wrong. Ndio Mwenyezi Mungu akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe Zainab binti Jahsh kuvunja ile. Na lakini wakati huo at the same time, point ya tatu, Wakati Zainab bin Jahsh anasema mimi sitaki kuolewa na Zaid ibn Harith, akaruhusiwa, akachukua talaka yake. Alipochukua talaka, ikawa sasa bado niko kwa Mtume, uzito uko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kwanza walikuwa wanasema huyu ni mtoto wake, pili anaambiwa amuoe msichana aliolewa na mtoto wake. Waarabu wanaonaje? Ikawa ni jambo kubwa sana zito kwa Mtume, mpaka Mwenyezi Mungu akamshushia aya, wama kana limu'mini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haifalii kwa Muislamu mwanaume na mwanamke, Mwenyezi Mungu na mtume wake wakikata shauri wakawa na uzito uzito katika kukata shauri katika amri ya Mwenyezi Mungu na mtume. Waman yasi Allaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina, na yeyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake basi amepotea upotevu uliokuwa juu. Basi Mtume Muhammad akakata shauri na yeye pia akamuoa Zainab. Alivyomuoa Zainab, ikawa sasa watu wanasema huyu Muhammad huyu alikuwa ni mtoto wake, imekuwaje amemuoa? Muhammad hakuwa si baba yoyote katika nyinyi miongoni wa vijana wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho, kwa sababu tunajua watoto wa mtume wote wamefariki wa kiume, Qasim kina Abdallah wote hao walifariki. Kwa hiyo akawa anasema makana Muhammad aba min ahadin rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa vijana wote katika nyinyi, isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho. Kwa hiyo kuoa kwake Zainab binti Jahsh, amemuoa Zainab binti Jahsh kwanza kuua ukabila. Mtume wa Mwenyezi Mungu hataki ukabila, na amemuoa Zainab binti Jahsh also kufanyaje? Kuvunja hiyo ada ya Arabu kusema mtoto wa kumlea ni mtoto wa asili, na pia vile vile kuonesha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ingekuwa si mtume wa Mwenyezi Mungu angeogopa kufata maneno ya Mwenyezi Mungu na angeacha kumwoa Zainab binti Jahsh. Lakini alikuwa anasikia uzito hata yeye kumwoa Zainab binti Jahsh, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia unatakiwa ufanye hivyo na si vinginevyo. Na hiyo pia taarifa katika sura ya 33 imeeleza hiyo kwa wingi. Lakini amemuoa Aisha radhiallahu anha akiwa na miaka 6, ambao pia hii ni gogoro sana, watu wanalizungumza dunia ya leo ya science and technology, wanasema Mtume Muhammad ameoa mtoto, kwa hiyo ameoa mtoto under puberty, kwa hiyo ameenda against the right of human being. Sasa tunasema kwanza definition of puberty ni nini? Puberty ni kubaleghe, au wanaita maturity stage katika psychology, puberty au wanaita adolescence stage, yani mtoto akishafika miaka 15 kuendelea above, lakini pia inaweza ikaanzia 9 kwa wengine. Some people wanasema inaweza kuanzia 6, 7, 8, lakini what iliyokuwa common watu wanaifahamu ni hiyo 9 mpaka 15. Sasa puberty katika definition anasema this is the stage of adolescence in which an individual becomes psychologically capable of sexual production. Hii kubaleghe ni sehemu ya ujana ambao mtu mmoja, mwanamke au mwanaume, anakuwa katika uwezo wa kuingiana kijimai na akapata kizazi, yani anaweza kazaa, mwanaume anaweza kazaa ama mwanamke akazaa, kwa maana kwamba mwanaume akimwingilia mwanamke atapata mtoto na mwanamke akiingilia atapata mtoto. Kwa hiyo akishafika hiyo situation ya mwanamke kuconceive, kupata mimba, tayari huyu ni mtu mkubwa, si mtoto tena. Lakini mbali na hii definition inayosema kwamba puberty ni hiyo, kuoa katika sheria, kuoa ni nini? Kuoa ni al-aqdi, ni agreement, al-mithaq baina firqain, yani baina magrupu mawili, kuishi kwa amani ama kuachana kwa amani. Ni legal agreements between two spouses, ni agreement ya halali kuhusiana na watu wawili, ima waishi kwa amani katika ndoa yao, na kama wasipoelewana waachane kwa amani. Fa imsakum bima'rufu au tasrihum biihsan. Mwenyezi Mungu anasema basi kama mwezi kukaa na hao wanawake, kaeni nao kwa wema, na kama mtashindwana achane nao kwa wema. Hiyo ndo marriage. Na ningependa tufikie hapa tupate mapumziko kidogo, kisha tutarudi baada ya muda.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء. وصف النبي المصطفى